Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumekuja na somo lingine kwa ajili ya kukuelimisha na kukupa ushauri na matibabu pale ambapo itahitajika huduma ya matibabu. Leo nimekuja na mada ambayo inazungumzia tatizo la mwanamke kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Je, hali hii ni kawaida? Je, chanzo cha mwanamke kupata hedhi mara mbili kwa mwezi mmoja, tatizo ni nini? Je, ni kawaida au ni tatizo? Kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata makala zote pale tunapozitoa. Tatizo la mwanamke kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Moja ya vitu ambavyo mwanamke hutakiwa kuvizingatia sana ni kuhusu mzunguko wake wa hedhi. Mzunguko wa hedhi huweza kumpa mwanamke kila aina ya ishara pale akiwa ni mgonjwa. Kupitia mzunguko wa hedhi, mwanamke anaweza kujua ana tatizo fulani au yuko kwenye kipindi ambacho anapitia kwenye aina fulani ya tatizo au kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye mwili wake. Kwa kupitia mzunguko wa hedhi unaweza kupata viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia kujua ndani ya mwili wako kuna shida gani au kuna tatizo. Mizunguko ya hedhi ipo ya aina tofauti kwa wanawake mbalimbali, lakini kuna migawanyiko mikuu mitatu kwa kuangalia muda wa mzunguko wa hedhi. Japo hili ni somo kabisa ambalo linajitegemea, ninaweza nikakupitisha kidogo ukaweza kuijua hiyo aina kuu ya mizunguko mitatu katika video hii. Mzunguko wa kwanza, kuna mzunguko wa hedhi ambao ni mfupi. Hapa tunazungumzia mfano mzunguko wa hedhi wa siku 21. Kuna mzunguko wa pili ambao ni mzunguko wa hedhi wa wastani au wa kawaida, ambao mzunguko huu wa hedhi unakuwa ni wa siku 28. Na kuna mzunguko wa hedhi ambao ni mrefu, mfano siku 35. Huu ni mzunguko wa hedhi mrefu. Lakini kuna mizunguko ya aina mbili kwa kuangalia mabadiliko ya mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa kwanza tunaweza kusema kuna mzunguko usiobadilika badilika, kwa kitaalamu tunasema regular menstrual cycle. Na kuna aina ya pili ya mzunguko wa hedhi ambayo ni mzunguko unaobadilika badilika, kwa kitaalamu tunasema irregular menstrual cycle. Sasa basi, baada ya kukupitisha kidogo kuangalia hizo aina za mizunguko ya hedhi kulingana na wakati na kulingana na mabadiliko ya mzunguko wa hedhi, twende moja kwa moja kwenye mada husika katika video hii. Tunaangalia sababu kuu zinazosababisha mwanamke kupata hedhi mara mbili au zaidi ndani ya mwezi mmoja. Sababu hizo ni pamoja na namba 1, kuwa na tatizo la mvurugiko wa vichocheo mwilini, ambapo kitaalam tunasema hormone imbalance. Hii ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inaweza kuchangia mwanamke kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Sababu ya pili ni matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo zina vichocheo ndani yake kama vile progesterone na estrogen. Mfano wa njia hizi zenye vichocheo ndani yake ni kama sindano, vipandikizi au kwa jina lingine vijiti na kadhalika. Kama njia hizi zina vichocheo ndani yake, basi vinaweza vikasababisha mabadiliko ya aina yoyote kwenye mzunguko wako wa hedhi. Kwa hiyo moja ya sababu ni matumizi ya njia hizi inaweza kupelekea mwanamke kupata hedhi mara mbili au zaidi ndani ya mwezi mmoja. Mwanamke kubadilisha mazingira au hali ya hewa. Mfano, kutoka sehemu moja ambayo umekaa muda mrefu na kwenda sehemu nyingine ambayo hujawahi kukaa kabisa. Hii inaweza kusababisha mabadiliko hata kwenye mzunguko wako wa hedhi. Mwanamke kuwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Tatizo hili pia linaweza likasababisha mwanamke kupata hedhi zaidi ya mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Mwanamke kufanya kazi ngumu sana kupita kiasi. Pia mwanamke akifanya sana mazoezi ya mwili kupita kiasi huweza kupatwa na tatizo hili. Kuna baadhi ya wanawake hupata period mara mbili au zaidi kwa mwezi, ambao huambatana na maumivu makali sana ya tumbo, hadi wengine kufikia hatua ya kulazwa kabisa hospitali. Kumbuka, ukiona shida hii ni vizuri kukutana na wataalamu wa afya ili kujua chanzo cha tatizo lako, kwani Hata magonjwa hatari kama uvimbe kwenye kizazi huweza kuwa na dalili kama hizi. Kwa hiyo, ukiona dalili kama hizi usipuuzie. Hakikisha unapata msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana ndani ya Afyaclass kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Sababu zingine ambazo huweza kupelekea mwanamke kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Hali ya mwanamke kupata hedhi mara mbili ndani ya mwezi mmoja huweza kuwa kiashiria cha tatizo fulani kwenye mwili wake. Na tatizo hilo huweza kuwa kama nilivyosema hapo awali, kuna tatizo la mvurugiko wa vichocheo mwilini au tumesema hormone imbalance. Lakini pia inaweza ikawa ni dalili ya magonjwa mengine au matatizo mengine kama vile uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, saratani na kadhalika. Japo pia mabadiliko kama vile kubadilisha mazingira ya kuishi, mwanamke kusafiri, mwanamke kuwa na hasira, mwanamke kuwa na msongo wa mawazo, vyote hivi huweza kuleta mabadiliko kwenye mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Ukiona tatizo hili, hakikisha unapata ushauri, vipimo pamoja na tiba kutoka kwa wataalamu wa afya. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tuwasiliane kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Endelea kubonyeza subscribe button ili uendelee kupata makala ambazo tunazitoa kila siku kwa ajili ya afya yako. Lengo muhimu kabisa ni kuhakikisha tunajenga afya bora na kuhakikisha afya zetu zinakuwa imara, kwani afya ndiyo mtaji wako. Tunakukaribisha tena kwenye video ambazo zinafuata. Uendelee kufuatilia session mbalimbali. Tunakukaribisha. Asante kwa kutazama video hii.